Ndugu zangu wana Mlele, kwa maana halmashauri ya Mlele pamoja na halmashauri ya Mpimbwe, wananchi wote na viongozi wenzangu, nichukue fursa hii kuwapa taarifa muhimu sana. Pamoja na tunaendelea na msiba wa rais wetu mpendwa wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambao umetokea jana, na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa siku 7 za maombolezo. Nichukue fursa hii kutoa salamu za pole kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Mlele kwa Mheshimiwa Rais na familia nzima ya hayati Ali Hassan Mwinyi kwa msiba huu mkubwa wa mzee wetu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe wepesi familia katika kipindi hiki kigumu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu ampumzishe mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi mahala pema peponi, amin. Lakini Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake aliyofanya, kama alifanya kwa kufanya, kwa kujua ama kutokujua, lakini Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, amin. Baada ya hapo, nichukue fursa hii pia kuwapa taarifa ndugu zangu wa Mlele juu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kimkoa yatafanyika katika wilaya yetu ya Mlele, na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ataambatana na viongozi mbalimbali katika shughuli hiyo, viongozi wa chama pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali. Ni fursa kwetu wanamlele kuhakikisha kwamba tunajitokeza siku hiyo ya tarehe 8 Machi 2024 katika viwanja ambavyo tumevipanga vya hapa mjini Inyonga. Kwa hiyo tuwaombe watu wote ambao wako katika viwanja vya Inyonga tujitokeze kwa wingi kumlaki Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini pamoja na maadhimisho haya yako maonyesho mbalimbali ambayo yatakuwa ni sehemu ya kujifunza. Lakini pia sisi wanaume tujitokeze kwa wingi kuona shughuli mbalimbali ambao kina mama wanazifanya. Mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama. Kwa tuombe sana kina mama wote ambao wako katika wilaya ya Mlele, kina mama na kina baba na vijana, tuje kwa wingi. Zitakuwa burudani za kutosha. Burudani nyingi sana za kuwepo siku hiyo. Kwa hiyo usikae nyumbani. Shughuli hii itaanza asubuhi mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo niwaalike wananchi wote waje katika eneo hili. Wako wasanii mbalimbali kutoka nje ya mkoa, kutoka nje ya wilaya ambao watakuwepo siku hiyo, na tutafanya play ya kuzunguka kuhakikisha kwamba tunawatangaza wale wote ambao watakuwepo hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kina mama na kina baba, waje katika viwanja vya Inyonga kwa kuhakikisha kwamba tunasherehekea kwa pamoja siku hii ya mwanamke duniani. Kama nilivyosema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuja. Ziko jumbe mbalimbali ambazo tutazipata siku hiyo kutoka kwa timu nzima ya kina mama katika wilaya yetu hii. Lakini halmashauri zetu zote zitakuwepo hapa, lakini halmashauri ya Mlele kama halmashauri mwenyeji imejiandaa na imejizatiti vizuri. Niwaambie, ni wakati wa kuvimba, kuhakikisha kwamba tunavimba kwa sababu shughuli hii ni ya kina mama, na mnajua thamani ya kina mama. Kina mama, mwanamke anaweza akanunua kitumbua kimoja akakionja kidogo, lakini akawapa watoto wake watano wakala. Tofauti na sisi wanaume, ukichukua ukitumbua unabugia chote, alafu baadaye ndio unakumbuka mwana watoto. Lakini kina mama ni kina mama ambao wametuweka matumboni miezi 9, wamepata uchungu, lakini wametuleta duniani. Kwa kina mama ni watu wa kuheshimika. Kwenye dini tumeambiwa kina mama ni watu muhimu sana. Lakini leo taifa letu la Tanzania tunashuhudia Rais mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anafanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa uzalendo mkubwa. Leo tuna maendeleo ya kutosha. Shuleni watoto wakae chini sasa hivi. Watoto sasa hivi hawasomi chini ya mti. Ukina mama mtibiwi tena katika zahanati ambazo hazieleweki. Sasa hivi tuna vituo vya afya vya kisasa kabisa. Ziko changamoto nyingi zimemalizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kina mama hamuhitaji kuwezeshwa. Sasa hivi kina mama mnawezwa bila kuwezeshwa. Kwa hiyo niwakaribishe wote katika shughuli hii, niwakaribishe wote mje muungane na kina mama wengine katika mkoa wa Katavi, kwa sababu Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko Naye ni mwanamama na atakuwepo kama mgeni rasmi. Karibuni sana na wakaribisha wote siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3 2024.